Yaani kusema kweli, mkubali au mkatae, lakini Yanga wana mchango mkubwa sana kwenye soka la nchi yetu. Yaani Yanga wana nia njema kabisa ya kukomboa mpira wetu, kuutoa kwenye makando kando na kuuleta kwenye sehemu nzuri zaidi. Tayari Yanga wameshapeleka barua yao ya kuwashtaki watu watatu ambao ni TFF, Bodi ya Ligi na Simba kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani FIFA. Na ukipita kwenye Instagram yangu pale Alex Ngereza, kuna posti nimeweka pale. Picha ya juu inamuonyesha Engineer Hersi, lakini nyuma ya ukiswipe hivi utakuta barua yenyewe nimeiandika pale. Na by the way, hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wameandika kuhusu hiyo taarifa na ile barua pia imeonekana kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari sasa hivi ni real, sio tetesi tena, kwamba tayari imethibitishwa kwamba Yanga wamewashtaki TFF, Bodi ya Ligi na Simba Sports Club, na wanachokihitaji Yanga ni kupata alama tatu, na wanataka alama tatu kwa sababu mchezo uliahirishwa bila sababu za msingi, na mahakama ya michezo duniani pia ni CAS imewapa muda TFF, Bodi ya Ligi na Simba kujibu malalamiko ya Young Africans. Na kitu ambacho Yanga wanakidimandi ni alama tatu, na huo ndio msimamo wao, na tayari wameshasema kwamba wao wacheze mechi ya dabi. Na ukumbuke hata juzi kwenye kikao ambacho walitishwa na mheshimiwa waziri wa michezo, wao walikuwa na msimamo wao kwamba wanataka alama tatu, lakini pia walisema kabisa wazi mbele ya mheshimiwa waziri kwamba hawana imani na viongozi wa bodi ya ligi, wanachokihitaji ni kupata alama tatu na viongozi wa bodi ya ligi pia wabadilishwe. Huo ndio msimamo wao kama club. Na Yanga, kwa nini nasema wana nia njema na mpira wetu? Kwa sababu kuna watu ambao kwenye mpira ambao hawastahili kuwepo kwenye mpira. Yaani kuna viongozi wako bodi ya ligi wako TFF ambao hawastahili kuwa viongozi wa bodi ya ligi, hawastahili kuwa viongozi wa TFF. Na hao ndio ambao walikuwa wanaharibu mpira wetu. Walikuwa wanautoa mpira wetu kwenye kanuni na kupeleka kwenye busara. Busara haijawahi kujenga mpira kwenye taifa lolote ile duniani. Yaani busara ndo ambayo inatengeneza uadui kwenye mpira. Kwa sababu ukitaka utumie busara, sio kila timu zote utatumia busara. Ukisema utumie busara utaharibu mambo. Kitu pekee ambacho kinaweza kukuza mpira ni kanuni, na ndio maana mashirikisho yote duniani huwa mara nyingi yanatengeneza kanuni ambazo zinatumika kuendesha mpira, na hata sisi pia tulitengeneza kanuni ambazo zinatumika kuendesha mpira. Kwa hiyo kanuni zetu tunatakiwa kuzifuata. Ni jambo la aibu kama tumetengeneza kanuni na hatuwezi kuzitumia vizuri. Unapotengeneza kanuni huwezi kuitumia kanuni, maanake huo ni udhaifu wa wewe kiongozi. Sisi tulitengeneza kanuni kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, vilabu na ambazo zinatumika kwenye mpira wetu, lakini mwisho wa siku kuna viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kuzitumia hizo kanuni kwa watu ambao wanazivunja, bado wameshindwa kuzitumia. Sasa kwa wale ambao wameshindwa kuzitumia, hao sio viongozi ambao wanastahili kuwepo kwenye nafasi zao. Manake wewe umepewa silaha uitumie kwa ajili ya kutengeneza amani sehemu fulani. Kwa nini unashindwa kutumia hiyo silaha? Wewe umepewa silaha uwe watu, uwa. Kama umepewa silaha ya kuua watu na huwezi kuua watu, basi hustahili kupewa hiyo silaha. Manake viongozi wa bodi ya ligi walipewa kanuni wazitumie, kanuni ambazo zimepitishwa na vilabu vyote, lakini wameshindwa kutumia hizo kanuni. Sasa kwa sababu wameshindwa kutumia hizo kanuni, manake hao viongozi wa bodi ya ligi hawastahili kuwa viongozi wa bodi ya ligi. Manake hao viongozi watakiwa kujiuzulu au kuondolewa madarakani, na watakiwa kuondolewa madarakani kama watakataa wenyewe kujiuzulu. So Steven Mguto na viongozi wengine wanatakiwa kujiuzulu pale bodi ya ligi kwa sababu wameshindwa kutengeneza kanuni. Lakini Young Africans kama club imeamua kwenda kushtaki kwenye mahakama ya michezo duniani CAS ili kupata usuluhishi wa malalamiko yao, lakini pia hiyo itasaidia ligi yetu kuimarika zaidi, kwa sababu kuanzia sasa naamini kwamba kanuni zitafuatwa vile ambavyo inatakiwa. Hakuna tena kiongozi ambaye ataenda kuvunja kanuni kizembezembe. Naamini kwamba wote watafuata kanuni kwa sababu wanaamini kwamba ikitokea wamevunja kanuni, wapo watu wengine, zipo timu ambazo zina nguvu ya kwenda kushtaki kwenye mahakama ya michezo na zitaenda kushtaki kama ambavyo Yanga amefanya. Katika nyakati ambazo nimewasifu Young Africans, nyakati hizi. Yaani nyakati hizi ambazo soka letu linadidimia, Yanga wao wamenyanyuka kwenda kuliokoa soka letu. Wamelikomboa soka la Tanzania. Yaani ukisikia mtu anabisha kwamba Yanga wakomboe mpira wa Tanzania, huyo sasa hajui mpira, achana naye huyo, ni takataka, mpige kofi ondoka. Yaani Yanga wanalikomboa soka letu. Wameenda kushtaki kitu ambacho kitatusaidia kurudi kwenye kanuni, na mimi of course nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunapelekwa sehemu ambayo sio, tulikuwa tunapelekwa sehemu ambayo ilikuwa inaharibu mpira wetu, tulikuwa tunapelekwa sehemu ambayo ingeturudisha sana nyuma. Lakini kwa sababu tumerudi kwenye matumizi ya kanuni, hii itatusaidia sana kukuza mpira wetu na itatusaidia sana kufanya mpira wetu kuwa na maendeleo makubwa.
Young Africans tayari wameshapeleka malalamiko yao. TFF, bodi ya ligi na Simba wanasubiriwa kujibu, nao wapeleke hoja zao za msingi ambazo wataziwasilisha, na kama ikitokea wamewasilisha hoja ambazo sio za msingi, manake Yanga anatakiwa kupewa alama zake tatu na maisha mengine yaendelee. Na Yanga akipewa alama tatu, manake Simba atakuwa yuko nyuma kwa tofauti ya alama 4. Na mimi binafsi yangu nitafurahi sana kwa sababu tunahitaji kutengeneza disiplini ya mpira wetu. Tunahitaji kutengeneza ligi bora, tunahitaji kutengeneza ligi ambayo timu zake zinaheshimu kanuni, lakini pia tunahitaji kuwa na viongozi wenye mamlaka ambao wana uwezo wa kuzifuata kanuni. Na viongozi wa bodi ya ligi na TFF, hili litawavua nguo, na litawavua nguo kwa sababu mmezisigina kanuni ambazo zimetengenezwa na wadau mbalimbali kwa kushirikiana na vilabu kwa ajili ya kuwanufaisha watu fulani, kitu ambacho sio sawa. Na sasa hivi hata ile kampeni ya Karia Must Go ndio itakavyozidi kupamba moto, kwa sababu rais anaonekana ameshindwa kuchagua watu ambao wana uwezo wa kusimamia mpira wa Tanzania. Ameshindwa kuchagua watu ambao wana uwezo wa kusimamia sheria na kanuni kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiki ambacho Yanga amekifanya, mimi nawapa big up. Wamefanya jambo moja kubwa sana. Tusubiri tuone maamuzi mwisho wa siku yatakuwaje, lakini mpaka sasa ambacho kiko mezani ni kwamba Yanga wameshapeleka malalamiko yao na kinachosubiriwa ni bodi ya ligi, TFF na Simba Sports Club kwenda kujibu hoja. Na Simba wanajibu hoja gani? Simba watajieleza kwamba kwa nini waliamua kugomea mchezo, kwa sababu wao ndio chanzo cha mchezo kutokuchezwa. Baada ya kugomea kutishia kupeleka timu uwanjani, hicho ndio kitu ambacho kilipelekea mchezo kuvunjika, na wanatakiwa kujibu kwa nini walitishia kupeleka timu uwanjani, na kwa sababu hiyo ni sababu ambayo hata FIFA hawaitambui kama ni sababu ya timu kugomea mchezo. Manake Simba wamejiingiza kwenye matatizo. Ina maana Simba moja kwa moja ataonekana ana makosa kwa sababu ametishia kuahirisha mchezo, kugomea mchezo kwa sababu ambazo sio za msingi. Na uzuri ni kwamba ukirejea kwenye kanuni, kanuni inasema hivi: timu yoyote ambayo itazuiwa kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo, yule ambaye amemzuia kwenda kufanya maandalizi ya mwisho atapigwa faini kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2. Maanake kwa sababu kanuni iliweka wazi adhabu ya mtu ambaye atakuwa amemzuia mtu mwenyeji mgeni kufanya maandalizi ya mwisho, maanake hapo CAS wataiona Simba moja kwa moja kwamba ina makosa, kwa sababu Simba walitakiwa kuripoti. Yaani baada ya kuzuiwa kufanya maandalizi ya mwisho walitakiwa wakaripoti kwamba bwana, tumezuiwa kufanya maandalizi ya mwisho. Kwa hiyo bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 ingeweza kuiadhibu au kuwaadhibu wale watu ambao wamewazuia Simba kuto kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo, lakini hiyo ilikuwa haiwapi sababu ya wao kwenda kugomea mchezo. Sasa kitendo cha wao kugomea mchezo na sababu ambayo kikanuni imeelezwa na adhabu yake imeelezwa wazi ni kwenda kinyume na kanuni za ligi kuu, na kwa sababu kanuni za msimu huu ndizo ambazo zitapelekwa kule kwenye mahakama ya michezo suluhishi, maana yake ni kwamba Simba ataonekana amevunja kanuni na Simba atapaswa kurudishwa kwenye bodi ya ligi na kuadhibiwa. Lakini kitendo cha bodi ya ligi kuahirisha mchezo ikiwa tayari taarifa ya Simba ya kutishia kugomea mchezo imeshatoka, maana yake itaonekana kwamba hiyo ni influence, yani barua ya Simba ili influence Simba, ili influence bodi ya ligi kuvunja kanuni, kitu ambacho kinaweza pia kuwafanya bodi ya ligi waonekane kwamba wana makosa, na bodi ya ligi wakionekana kama wana makosa, manake Yanga anashinda kesi automatically. Yanga anapata nafasi ya kupata pointi 3 za bure. Sio, mmenielewa vizuri? Manake ni kwamba kwa sasa hivi, kwa hali yoyote ile ambayo kwa kitu chochote ambacho kitaenda kutokea, Yanga ana nafasi kubwa sana ya kwenda kushinda kesi kwa sababu amevunjiwa, yani mchezo ulivunjwa kwenye misingi ambayo sio ya kimpira. Bodi ya ligi wataonekana kama walikuwa influence ya barua ya Simba ilipelekea kuahirisha mchezo, kitu ambacho ni kinyume na kanuni. Maana yake ni kwamba Yanga atakuwa na haki ya kushinda na Yanga atakuwa na haki ya kupata alama 3. Tusubiri nini ambacho kitatokea, kwa sababu Yanga ameshapeleka tayari malalamiko yao na amepokelewa. Tunasubiri kuona TFF watajibu nini, bodi ya ligi watajibu nini na Simba watajibu kitu gani.